Bwana asifiwe. Amina. Nawapenda sana. Pia kama idara ya vijana tunawapenda. Kwanza tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mungu kwa kutuamini vijana. Pia tunatoa shukrani zetu kwa baba yetu ambaye anatulea, pia na kwa uongozi mzima wa kanisa. Amina. Amina. Basi nitaomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao, nipo mbele zako tena majira haya na saa hii Bwana, ambayo Mungu umetuweka mahali hapa kwa ajili ya kunywa na kula neno lako. Baba, naomba neno lako ambalo Mungu umeliandaa siku ya leo Bwana, likabadilishe maisha yetu, likabadilishe namna ya kuenenda kwetu na namna ya kukujua. Ninaomba Roho Mtakatifu ukafungue fahamu za kila mmoja mmoja, ukaguse fahamu za kila mmoja mmoja, ili anaposikia neno hili Bwana, sawa na neno lako umesema, neno lako linauisha, likauishe mambo yote yaliyokuwa yamekufa ndani yake. Baba, katika jina la Yesu, na mimi mtoto wako nanyenyekea chini ya neema yako na uvuli wako, ukanitumia jinsi upendavyo. Roho Mtakatifu kanene ndani yangu sawa sawa na mapenzi yako. Ninakurudishia utukufu e Bwana, ni katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jamani. Waenda mbinguni, Bwana asifiwe. Amina. Tumeanza wiki yetu toka Jumatatu. Kulikuwa na matukio ushuhudiaji Jumatatu na jana. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa pamoja naye, ametuwezesha katika mambo yote. Amina. Pia tunamshukuru siku ya leo ametupa neema ya kusimama mbele zenu kama kanisa kusema neno ambalo Bwana amelikusudia kwa ajili yetu sote. Amina. Ni wiki ambayo tunaenda kwa kauli mbiu inasema uzao mteule. Amina. Uzao? Uzao? Amina. Hii si wiki ya vijana tu, ni wiki ya kanisa zima. Ila vijana ndio tumepewa neema na kibali cha kusimama tu mbele zenu. Lakini ni wiki ambayo kanisa zima tunatakiwa tusimame kwa pamoja, tuwepo kwa pamoja kusikia kila ambacho Bwana anasema. Amina. Kauli mbiu yetu inatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura 2 mstari wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Kauli mbiu yetu inatoka katika kitabu hicho. Sasa kabla sijaingia kwenye somo langu ya siku ya leo, nitaka kidogo nitoe ufafanuzi kuhusiana na uzao mteule. Amina. Tunapozungumza kuhusiana na uzao mteule, inamaanisha nini? Uzao mteule ni mtu aliyochaguliwa. Amina. Maana ya kwanza. Maana ya pili ni mtu aliyotengwa. Amina. Maana ya tatu ni mtu aliyoteuliwa, kaaminiwa kwa ajili ya jambo fulani au kwa kusudi fulani. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusiana na habari za uzao mteule kama kanisa tunaomwamini Kristo, ni mtu ambaye ametengwa kwa kazi fulani ya kimungu, au ni mtu ambaye ameteuliwa, kaaminiwa na mbingu kusimama kwa ajili ya jambo fulani la kumwakilisha Mungu hapa duniani. Amina. Kwa hiyo tunapoongea kuhusiana na uzao mteule, ndio maana nikasema hii wiki ni ya kanisa zima, ila vijana ndio tumepewa tu neema kusema mbele zenu. Amina. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za uzao mteule, ni mtu ambaye ametengwa kwa kusudi. Amina. Kwa sababu kila mwanadamu analo kusudi ndani yake. Hata yule ambaye hajaokoka sasa hivi, ndani yake kuna kusudi la Mungu ndani yake. Amina. Bwana asifiwe. Ndani yake kuna kusudi la kimungu. Ndio maana hapa wote tulikuwa tujaokoka, tulikuwa tujui tuna nini ndani yetu. Lakini lihimidiwe jina la Bwana, tumeokoka. Kuna wengine wanajua makusudi. Kuna wengine wanajua kusudi ambalo lipo ndani yake. Kuna wengine ambao bado hawajajua. Lakini kila mmoja mmoja hapa duniani analo kusudi la Mungu. Na hilo kusudi ambalo Mungu amemwamini kwalo, Mungu anataka kupitia hilo kusudi Mungu atangazwe, Mungu atukuzwe. Amina. Kabla mtu hajazaliwa, kinachoanza kuzaliwa ni kusudi. Amina. Kabla wewe hujazaliwa au mimi sijazaliwa, Kilichoanza kuzaliwa ni kusudi la Mungu. Amina. Na kusudi la Mungu ambalo lilizaliwa kwa sababu Mungu alitaka wewe utakapokuja duniani umtangaze yeye, umtukuze yeye, umwakilishe wewe. Amina. Kwa sababu neno la Mungu linasema sisi ni mawakili. Amina. Sisi. Amina. Kwa hiyo kabla mtu hajazaliwa, kinachoanza kuzaliwa ni kusudi. Tukisoma ile Yeremia, msomaji wangu, Yeremia ile sura ya kwanza.
Yeremia 1 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema. Mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kabla Yeremia hajaonekana katika mwili, tayari alikuwa Mungu aishamjua. Kitu gani ambacho kilikuwa kimejulikana kwa Yeremia? Ni lile kusudi. Amina. Kwa hiyo kabla hujazaliwa kuna kusudi la Mungu. Amina. Kwa hiyo tunapoenda kwenye somo letu la uzao mteule, tunatakiwa kuanza kujua, maana kila mzao ana kusudi. Amina. Na kila mtu ndani ya kanisa analo kusudi la kufanya ndani ya kanisa. Amina. Na tatizo tulionalo watu wengi kanisani ambao tumeokoka na sisi bado tupo kama watu wa nje, hatujajua kusudi la Mungu ndani yetu. Hatujajua Mungu anahitaji nini, tusimame wapi, na hata hatujui kumuuliza Mungu, hivi Mungu kwa nini umeniumba? Hatujawahi. Kwa hiyo ndio shida tulionayo ndani ya kanisa. Ndio maana kanisa sasa hivi wachungaji wana struggle sana kwa ajili yetu, kwa sababu hatujajua kusudi. Amina. Lakini tukijua kusudi, kila mtu atalitumikia lile kusudi. Amina. Amina jamani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa lazima tujue kusudi. Na ili kusudi lenyewe ukishatoka sasa, ukatoka katika huu mwili wa damu na nyama, lazima umuulize Bwana, au Bwana atakwambia wewe nimekuita kwa ajili ya kazi fulani. Hata unapokuja ndani ya kanisa la Gilgal, kuna kitu Mungu amekuweka mahali hapa, amekupanda mahali hapa kwa sababu kuna kitu anatamani ukifanye. Kwa sababu kuna sehemu anatamani usimame. Amina. Lakini watu wengi hatujui kumuuliza Bwana, kwa nini umenipanda ndani ya Gilgal? Kwa nini Mungu umeniumba? Na tunahangaika sana. Tunajikuta tunakuwa na shida nyingi ambazo tungemuuliza Mungu tu, Mungu kwa nini umeniweka mahali hapa? Mungu kwa nini umeniweka mahali hapa? Mungu angekupa jibu na hiyo shida yako ingekuwa ishapata utatuzi. Amina. Amina jamani. Kwa sababu kuna wengine wanaenda tu kwa mkumbo. Ameona mtu fulani anafanya biashara na yeye anafuata biashara. Akipata hasara hasara anaanza kumlalamikia nani? Mungu. Mungu, mbona mimi nafanya hiki naanguka, nafanya hiki naanguka. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, ukiwa katika kusudi la Mungu, yani hata kama utapita kwenye jaribu, ndani yako kutakuwa kuna furaha. Utapita kwenye jaribu, ndani yako utakuwa unasikia furaha tu. Amina. Lakini wengi sasa hivi kanisani tupo katika maeneo ambayo sio sahihi. Tupo maeneo ambayo Mungu hajatuita. Tupo maeneo ambayo Mungu akitutazama anasema mwanangu anahangaika na nini? Na kauli moja inasema hivi, kama hujalijua kusudi, we bado hujaanza kuishi. Kwa sababu unaanza kuishi pale unapolitambua kusudi lako. Amina. Kwa hiyo tunaanza kuishi kanisa pale tunapotambua makusudi. Lile kusudi, kwa nini mimi nimeumbwa. Tumesoma Yeremia, kuna kusudi ambalo lilikuwa ndani yake. Amina. Kwa hiyo kama kanisa lazima kitu cha kwanza tutambue kusudi. Amina. Tutambue kusudi, kwa nini wewe umeumbwa na Mungu? Kwa nini wewe Mungu amekuokoa? Ulishawahi kujiuliza duniani tupo watu zaidi ya watu bilioni 7. Kwenye bilioni 7 waliokoka unajua ni wangapi? Hata bilioni 1 hawajafika. Lakini kwa nini kwenye hao bilioni 6, kwa nini umetoka kwenye bilioni 6 upo kwenye bilioni 1 hawa? Amina. Kwa hiyo utaona kuna kusudi kwa nini Mungu akuchague wewe. Kuna kusudi kwa nini Mungu akutoe wewe gizani akuketishe nuruni. Amina. Kwa hiyo kila mmoja mmoja lazima kwanza utambue kusudi, ili tumfurahie huyu Mungu ambaye tunatamani kila siku tumuone kwenye maeneo mengi ya maisha yetu. Lazima kwanza kutambua kusudi. Amina. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni utangulizi wangu kuhusiana na Uzao mteule, ili tunapoenda mbele tusianze kuhangaika. Amina. Kwa hiyo somo langu nimelipa jina la urithi tulionao toka kwa Mungu kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Amina. Urithi tulionao toka kwa Mungu kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Amina. Meshaandika? Amina. Tunapoongelea urithi tunamaanisha nini? Bwana asifiwe jamani. Tunapoongelea neno urithi, unapewa kitu ambacho kwanza hukustahili, lakini hicho kitu unapewa ukiwa kwenye ile chain ya kupata hicho kitu. Hauwezi ukapewa urithi nje ya uzao wa familia yako. Amina. Hauwezi ukapata urithi nje ya uzao wa familia yako. Amina. Kwa hiyo sharti mojawapo ili upate huo urithi, lazima uwe ndani ya familia. Lazima uwe ndani ya huo uzao. Yaani urithi ukamiliki pasipokuwa mzao wa ile familia. Amina. Sasa na mimi hapa kwetu itokee mzee wangu ameenda, tunahitaji sasa kugawana urithi, lazima mimi nipo ndani ya familia nipate. Lakini hawezi Naomi tu from nowhere akaja akachukua urithi ndani ya familia yetu. Amina. Kwa hiyo urithi lazima uwe ndani ya hiyo familia au uwe ndani ya huo uzao ambao wanatoa urithi. Amina. Kwa hiyo tunapoongelea urithi tulionao kwa Mungu kupitia kazi ya msalaba, ni kitu ambacho au ni vitu ambavyo tumepewa watu tuliopo ndani ya Yesu. Yaani huwezi ukapata urithi nje ya Yesu. Hauwezi ukapata urithi nje ya Yesu. Amina. Kwa hiyo urithi wetu upo ndani ya Yesu. Lakini hata hiyo ndani ya Yesu na penyewe kuna kanuni. Amina. Kuna watoto wengine hata baba anapogawa urithi wanapewaga kidogo kwa sababu ya mahusiano ya baba na mtoto. Kwa hiyo hata kwa Mungu ndio hivyo hivyo. Hauwezi ukaniambia wewe yani upo kwa Mungu, upo duniani, yani upate urithi sasa na mtu ambaye yupo kwa Mungu pia. Kwa hiyo ni uongo. Amina. Kwa hiyo urithi anapewa ile mtu ambaye yupo katika ile familia. Huyo ndo anakuwa na uhalali wa kupewa kitu. Anakuwa na uhalali wa kukabidhiwa hicho kitu akimiliki au akichukue. Amina. Kwa hiyo tukisoma Wagalatia, msomaji wangu Wagalatia 3 mstari wa 29.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi.
Linasema kama sisi ni Wakristo, kama sisi sio Wakristo dhehebu. Yaani hapa hajamaanisha Wakristo dhehebu. Yaani sio kwamba mimi tu ni Mkristo na mimi ninarithi nipo kwenye ile ahadi ya Ibrahimu. Hapana. Ukisoma vizuri neno ya kwamba nikajua me display. Amina. Anasema kama ninyi ni Wakristo. Yaani ile kwa sababu tukisoma tunasoma kama ni wengi wa Kristo. Lakini neno lililotumika pale kama ninyi ni wa Kristo. Yaani wewe kama wewe mwenyewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Sio kwamba sisi ni Wakristo kama dhehebu au kama dini, hapana. Kama sisi ni Wakristo. Amina. Kama sisi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo ile ahadi ambayo baba yetu Ibrahimu alipewa, kama sisi na sisi tunamfuata Kristo, kupitia Kristo tumepata na sisi hiyo neema kutembea katika hiyo. Amina. Tumeelewana? Kama sisi ni Wakristo, tunamfuata Kristo anavyoenenda. Tunaenenda sawasawa na Kristo ambavyo anataka. Na sisi tumekuwa ni warithi wa ahadi ambayo baba yetu Ibrahimu aliipata. Amina. Kwa hiyo tuweze kutembea katika urithi ambao Ibrahimu aliambiwa na Mungu kama sisi sio Wakristo. Yaani kama wewe haupo sawasawa na Yesu, hauwezi ukapokea hiyo ahadi. Amina. Kwa hiyo watu wengi tunahangaika.
Watu wengi tunasumbuka kwa sababu hatujajua sisi ni wanani. Tuishaga tu kusema tu shalom shalom, Bwana asifiwe, lakini sisi sio Wakristo. Amina. Tungekuwa ni Wakristo, namna yetu ya kuenenda, namna yetu ya kuongea, namna yetu ya kuishi, tusingekuwa kama tulivyo sasa hivi. Tukiangalia watu wengi waliotembea sawa sawa na ile ahadi, tukiachana na kabla ya Yesu, tukiangalia Agano la Kale, wote waliotembea katika mtembeo ambao Mungu aliutaka, hakuna sehemu ambapo mimi kwenye Biblia nimesoma kwamba walikuwa na shida. Walikuwa wanaomba kila siku wakija madhabahuni, Mungu nipe hela, Mungu nipe nini. Walikuwa wana hizo shida. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna ahadi tayari, Mungu alishasema nitawabariki. Amina. Kwa hiyo lazima kanisa tujue sisi ni Wakristo. Amina. Ili tulithi lazima tutambue sisi ni wa. Amina. Nisomee Efeso 3:6.
Waefeso 3 mstari wa 6, neno la Mungu linasema ya kwamba mataifa ni warisi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema mataifa. Unajua mwanzoni sisi Watanzania, niseme Watanzania, tulikuwa hatuna hii neema ya wokovu. Amina. Lakini neema ilipotujia kupitia Yesu Kristo ambaye tumesoma mwanzo pale wa Kristo, yaani lazima tuwe kama, na neema ilipokuja kupitia Yesu Kristo tukaambiwa sisi sasa wa mataifa, sisi wa Tanzania, sisi wana Mwanza, na sisi tupo katika urithi sawasawa na wale wana wa Israeli. Amina. Kwa hiyo hatuwezi kutembea, hatuwezi kumfurahisha Mungu kama hatutembei katika njia ambayo Bwana ameikusudia. Bwana anahitaji aone kwetu, aone jambo kwetu tukienenda kama yeye. Amina. Kwa hiyo sasa nitaanza pointi yangu ya kwanza. Urithi ambao tulionao kwa Mungu. Kwanza, urithi wa kwanza, wewe mwenyewe uliookoka mbele za Mungu ni urithi. Kwa sababu Mungu anajivunia wewe. Kwa sababu hakuna Mungu bila wewe. Hebu tuassume tusingekuwa tumeokoka, Mungu angekuwa anatangazwa? Si hapana. Kwa hiyo urithi wa kwanza ambao tunao mbinguni tunajulikana. Amina. Mbinguni tunajulikana. Amina. Msomaji wangu, hebu nisomee Waefeso sura ya kwanza mstari wa 11.
Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Kwa hiyo tumesoma hapo, tumesikia kwamba na ndani yake na ndani yetu sisi tulifanywa kuwa warithi. Yaani sisi. Kwa hiyo urithi wa kwanza ambao sisi tunajivunia kupitia Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kutupatanisha. Yesu Kristo alirejesha yale mahusiano ambayo yalikuwa yamepotea. Kwa hiyo kupitia kazi ya msalaba, ndio maana somo langu anasema urithi tulionao kwa Mungu kupitia kazi ya msalaba. Kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo tumepatanishwa, tumejulikana mbele za Mungu. Yaani sasa hivi hapo mbele za Mungu, we mama unajulikana, Salome anajulikana, kila mmoja anajulikana. Lakini ili ujulikane mbele za Mungu, tunarudi kwenye ile neno ambalo tumesema wa Kristo. Amina. Lazima uwe wa Kristo, yani umfuate Kristo, uenende sawasawa na Kristo. Amina. Kwa hiyo lazima iwe hivyo. Sisi majina yetu au mbele za Mungu tunajulikana. Ndio urithi wa kwanza ambao tunaweza tukajivunia. Hatujivunii mahela, hatujivunii magari wala nini. Hivyo vyote vinapita, maana ukifa sasa hivi utayaacha. Lakini ambacho urithi wa kwanza tunaojivunia, jina lako linajulikana kwa nani? Kupitia kazi ya msalaba. Lakini sasa ili jina lako lijulikane mbele za Mungu, lazima wewe wa Kristo. Amina. Bwana asifiwe. Nisomee Zaburi 16:3.
Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Amina, Bwana asifiwe. Kwa hiyo umesikia neno linavyosema watakatifu walio duniani. Amina. Jamani, tumesikia neno. Tunasoma hata hapo juu, watakatifu walio duniani hao ndio walio bora. Amina. Watakatifu walio duniani hao ndio walio bora. Kwa hiyo nasema kwamba urithi wa kwanza ulionao, jina lako linajulikana mbinguni. Na Mungu anasema huyu mtakatifu wangu, huyu mama Dabu aliyopo duniani, ninapendezwa na huyu. Amina. Lakini anasema hao ndio Mungu anajivunia watu kama hao. Ndio maana tunasoma habari za Ayubu. Mungu alijivunia Ayubu. Amina. Kwa lazima na sisi sasa hivi katika nyakati hizi Mungu ajivunie sisi. Amina. Kwa sababu anapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Hapendezwi tu na Wakristo, yani jina la Wakristo. Mtakatifu. Na neno la Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo, nifuateni mimi. Amina. Mungu anasema, Yesu anasema tumfuate yeye alivyonenda, sisi tunende kama alivyoenenda. Kwa hiyo kama tunaenenda kinyume na mpango, urithi wa kwanza wa jina lako kujulikana mbinguni, yawezekana tuko hapa tunapeana shalom shalom, kumbe mbinguni hata hujulikani. Amina. Kwa hiyo lazima kutembea katika utakatifu. Amina. Urithi wa pili ambao tunajivunia, amina, tunajivunia uzima wa milele. Amina. Uzima, tunajivunia uzima, hatujivunii magari. Amina. Usije ukasema mhubiri mbona anasema tujivunie magari kisana gari. Hapana. Magari yanapita. Amina. Majumba yanapita. Fedha zinapita. Kwa sababu kama utaanza kujivunia magari, yupo Bakhresa na magari mengi. Amina. Ukianza kujivunia majumba, wapo wakina Diamond ndio na majumba mengi. Amina. Kwa hiyo sisi hatujivunii vile vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Tuna vitu vyetu ambavyo tunajivunia, ule urithi ambao tumepewa kupitia kazi ya msalaba. Kwa hiyo ile kazi ya msalaba imetupa sisi uzima wa milele ambao ni urithi tunaotakiwa kujivunia kama kanisa. Amina. Amina jamani. Hebu nisomee Yohana 10:10.
Yohana 10:10, neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Amina.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amina. Kwa hiyo Yesu anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima, tena uzima tele. Tunapoongelea swala la uzima kanisa, ni maeneo yote. Amina. Yesu hajasema tu uzima wa milele kwa maisha baadaye. Yaani kila eneo la maisha yako lazima liwe na uzima. Iwe ni kwenye biashara lazima iwe na uzima. Iwe ni kwenye afya lazima uzima. Kwa sababu Mungu wetu Yesu tulionaye ndio uzima. Amina. Kwa hiyo tunachojivunia kitu kingine, urithi tulionao, tunajivunia uzima wa milele. Hatujivunii vitu vingine vyote. Amina. Ukiona mtu anatangatanga, leo kuna kanisa huko limetangaza kuna semina special ya kufanyia watu ukombozi, sijui wa familia, sijui kuwatoa, sijui kwenye laana, au ni watu ambao hawaelewi. Yaani ukishaelewa kwamba kupitia kazi ya msalaba ambayo Yesu ameifanya nimepata uzima, tena na uzima tele. Kwa hiyo utaanza kugundua kila eneo la maisha yako kuna uzima. Utaanza kuelewa kila eneo la maisha yako kuna uzima. Ukiambiwa umetembea katika laana, utamwambia mimi sitembei katika laana kwa sababu laana zangu azichukua Yesu msalabani. Neno la Mungu linasema amelaaniwa aliyeangikwa wapi? Kwa hiyo Yesu kitendo cha kuwekwa pale msalabani, laana ambazo sasa hivi tunatangaziwa kanisa, tena watu ambao wanasema sijui tumeokoka, sijui hatujaokoka, tunakimbia kwenye hizo madhabahu kwenda kutoka kwenye hizo laana, ni kwa sababu ufahamu wetu umefungwa. Lakini ukishajua kwamba kuna kazi ya Yesu ya msalaba ambayo ilitutoa katika hizo laana, katika hiyo magonjwa, katika hizo shida, hatutokuwa tunahangaika kwa sababu Yesu ndio huo uzima. Yesu ndio huo uzima. Kwa lazima tujue kwamba urithi ambao tunatakiwa tujivunie ni uzima wa milele. Na uzima wa milele si tu baadaye huko, hata sasa. Amina. Amina jamani. Kwa lazima tuelewe, lazima tutambue, lazima tufahamu Na hiyo ikae ndani ya fahamu zetu kwamba sitaki kujivunia hela, kwa sababu hizo hela zinaweza zikaisha. Natakiwa nijivunie uzima wa milele nilionao. Yaani unatembea kifua mbele, uzima wa milele ndio natamba nao mtaani. Amina. Nisomee waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4.
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Yaani uzima, maana Yesu anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima. Pale ukisoma ile Yohana 10:10, shetani alikuja akafanya maharibifu yote. Yesu akusema kwamba mimi nimekuja sasa nianze kuwalinda kwenye huo wizi, maana kazi ya shetani ni kuua, sasa nianze kuwakinga kwenye kuuliwa. Yesu alisema tu jambo moja, mimi nalikuja ili muwe na uzima, tena uzima tele. Hakuanza kuorodhesha yale mambo ambayo shetani anayafanya. Yeye alisema tu mimi nikishakuja huo uharibifu hautofanyika, kwa sababu ndani yangu nina uzima. Kwa hiyo anapokuja anataka kuua, anakutana na uzima. Baba alitufundisha kuhusiana na somo la damu ya Yesu. Amina. Kwa hiyo anapokuja hiyo mauti haina nafasi ndani yako, kwa sababu kuna uzima wa Yesu. Amina. Kwa hiyo lazima kanisa tufahamu urithi tuliopewa katika Kristo hauharibiki. Huu uzima tuliopewa katika Kristo hauharibiki. Amina. Kwa hiyo tusidanganywe, tusipotee. Hebu tutasoma neno na kulitafakari. Tutaanza kuona kuna maisha ambayo sasa hivi kanisa tunahangaika kwa sababu hatusomi tu neno na tujifahamu sisi ni wakina nani, na tujue kwa nini Mungu ametuumba, na tujue kwa nini Mungu ametuokoa. Kwa sababu hapa kila mmoja mmoja, hakuna aliyokuwa mtakatifu, kila mmoja anajua alipotoka. Amina. Kama unajua ulipotoka, Mungu kwa nini alinitoa kwenye hilo giza akaniweka kwenye nuru yake? Amina. Kama ulitolewa gizani, kwa nini Mungu aniketishe nuruni? Hivi huko nuruni Mungu anataka nifanye nini? Aishakwambia wewe lazima ung'ae. Sasa hivi kweli mimi ninang'ala? Unajikuta ung'ali. Hivi mimi ni chumvi? Hata una ladha kwenye jamii uliopo. Kwa utajikuta kila ambacho Kristo anatamani kiwepo ndani yetu, kidhihirike ndani yetu, hakifanyiki kwa sababu huyu Kristo bado hatujamjua. Hatujajua ile kazi ya msalaba. Hatujajua ule urithi tuliopewa kupitia ile kazi ya msalaba. Amina. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Amina. Amina kanisa. Mungu atusaidie sana katika eneo hilo. Jambo la tatu ambalo tumepata urithi ambao takiwa tujivunie ni haki ya Mungu. Haki. Amina. Haki. Japo kwenye haki kuna kupewa haki na wewe kutembea kwenye hiyo hiyo haki. Kwa sababu kuna tofauti kati ya kuitwa wewe umekombolewa kwa neema na umehesabiwa haki bure, lakini wewe unajua tu nimekombolewa tu, nimehesabiwa haki, lakini kuishi katika hiyo haki ya Mungu hatuishi. Na hapo ndo matatizo yanapoanzia, kwa sababu kanisa tumekombolewa, tumepata wokovu bure na tumehesabiwa haki bure mbele za Mungu. Lakini je, tunatembea katika hiyo haki? Tunaishi katika hiyo haki? Utakuja kugundua hatutembei katika haki ya Mungu. Na neno la Mungu linasema kila lisilo haki ni dhambi mbele za Mungu. Hebu tafakari jioni ya leo, maisha ambayo unaishi ni ya haki? Amina. Mwenendo wako ni mwenendo wa haki? Kwa utakuja kugundua tunakuwa tunahangaika, tunaenda kumsumbua baba, tunasumbua wachungaji, lakini shida ni sisi wenyewe. Kwa sababu kama wewe sio mtu wa haki, wewe ni mtenda dhambi kama mzinzi mwingine, wewe ni mtenda dhambi kama mwasherati mwingine, wewe ni mtenda dhambi kama mwongo mwingine. Kwa sababu neno la Mungu linasema kila lisilo haki ni dhambi. Mangapi ambayo tunayafanya ambayo sio haki mbele za Mungu? Amina. Tunapewa neno la mwaka hapa kila mwaka, hadi baba anasema mbona neno linakuja, tunakuwa na shauku, tunashangilia, lakini mwisho wa siku ikifika Disemba hapo watu wa ushuhuda hamna. Kwa sababu gani baba? Mimi nimekuja nikatafakari, hatutembei katika haki.
Kanisa tutembee katika haki. Tungekuwa tunatembea katika haki, neno la mwaka tungekuwa tunaona matokeo yake. Neno la mwaka tungekuwa tunaona udhihirisho wake. Sasa tulikuwa tunaomba maombi ambayo tunayaomba kila siku hapa kanisani, hata zoni, neno la mwaka lio na matokeo, lakini haliwezi kuwa na matokeo kama kanisa tutembee katika haki ya Mungu. Kama kanisa tuishi katika maisha ya haki. Amina. Kwa sababu hata ile kwenye neno la mwaka hapo hapo tusome Warumi. Hiyo Warumi 8:30. Uone kitu kwamba unaweza ukajidanganya. Sasa hivi tunaenda mwezi wa 4. Tukiulizana hapa kwenye ile mipango kazi, wangapi hata ishati miaka miwili? Ndugu yangu, ni wa kuhesabu. Mimi na uhakika ni wa kuhesabu.
Warumi 8 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Nisomee. Amina. Tunataka tutukuzwe kanisa. Tunataka tuone utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Neno linasema kabla ya kutukuzwa kuna haki. Kabla ya kutukuzwa, unataka utukuzwe kwenye eneo fulani, umeweka na sadaka yako nti, lakini utembee kwenye haki, na kuhakikishia hautopata matokeo. Kwa sababu neno la Mungu ndio linasema wale waliohesabia haki. Kama Mungu anakuhesabia haki, unatembea katika haki, huu mwaka utatukuzwa na utaona matokeo. Lakini kama utembee kwenye haki ya Mungu, hatutaona matokeo. Na mwaka utakatika, tutaendelea kulalamika maisha ni magumu kila siku, kwamba sasa hivi uchumi wa Tanzania umekaza. Lakini mimi nakuhakikishia hata nyakati hizo ambazo walikuwepo wakina Daudi, wakina Suleimani, wote ambao tunasoma kwenye Biblia waliofanikiwa wote, kulikuwa kuna watu walikuwa na hela zaidi yao kabla hawajafanikiwa. Lakini kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa ni watu wenye haki. Mungu akawahesabia haki. Tunasoma habari za Ibrahimu, tunasoma habari za Ayubu, tunasoma habari za Suleimani, tunasoma habari za watu wengi. Kwa nini walifanikiwa? Tutazunguka, lakini ni haki. Kwa hiyo kama kanisa lazima tukubali. Lazima tukubali kutembea katika haki. Amina. Tusiseme tu mimi urithi ambao tumepewa, wa pili nimesema, wa tatu nimesema ni haki, kwa sababu tumekombolewa. Tukisoma ile Warumi 3. Amina. Ngoja tusome Warumi 3:24. Warumi 3:24.
Neno la Mungu linasema, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Amina. Kwa hiyo tumehesabiwa haki bure. Amina, kupitia kazi ya msalaba. Hiyo ni kuhesabiwa tu. Tunataka malupulupu ndani ya Yesu, lazima tutembee katika haki. Tutabaki hivi hivi tulivyo kama tutembee katika haki. Lakini tuone matokeo, tuone ushindi, lazima tutembee katika haki. Amina. Amina kanisa. Kwa hiyo tusijivunie kwamba mimi nimehesabiwa haki mbele za Mungu bure, ninafanikiwa kile eneo. Hutofanikiwa kama utembee kwenye hiyo haki ya Mungu. Amina. Kwa hiyo lazima tuhakikishe maisha yetu, kwa sababu sisi ni uzao. Nishatoa mwanzoni utambulisho wa uzao mteule. Ni mtu aliyochaguliwa na Mungu, ni mtu ambaye ameaminiwa na Mungu, ni mtu ambaye amepewa kipaumbele. Mungu amekuamini wewe, uungu wote akaweka ndani yako, akiamini wewe utamwakilisha hapa duniani. Amina. Kwa hiyo lazima tutembee katika haki kanisa, ili tuone matokeo. Amina. Amina kanisa. Jambo la mwisho ambalo namalizia, amina, urithi ambao mwingine tumepewa ni baraka. Amina. Baraka. Baraka sio fedha. Baraka sio majumba. Baraka sio mali ulizonazo. Amina. Amina kanisa. Lazima tutambue tunaposema baraka za Bwana, sio hayo majumba ambayo tunajivunia, kwa sababu kuna watu kanisani humu walikuwa hawana kitu. Baada ya Mungu kuwainua kidogo tu, kuwafanyia wepesi, baraka inaachilia wepesi wa kitu. Yaani ndio tunasema baraka.
Inaachilia wepesi. Kwa hiyo Mungu alipoachilia ule wepesi, wakapata kagari, alikuwa na duka akafungua duka. Huyo mtu alikuwa anakuja kanisani kuomba kila Ijumaa. Sasa hivi kwenye mkesha haji. Kuna mtu alikuwa anaomba, Mungu nibariki nipate mme nipate mke. Baada ya kupata yule mme na mke, ameacha kila ambacho alikuwa anakifanya mwanzo. Amina. Kwa hiyo tumepewa baraka, lakini lazima tutembee katika hiyo baraka ya Bwana. Tusiliache lile kusudi, tusiache kila ambacho Bwana anakihitaji tukifanye. Tumepewa baraka, hatutaki kuhangaika, hatutaki kusumbuka, kwa sababu juu yetu kuna baraka. Amina. Nisome ile Mithali 10:6. Yaani hatutohangaika kwa sababu baraka inapokuwa juu yetu.
Mithali 10 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Amina jamani. Tumesikia vizuri. Baraka inamkalia nani? Jamani, baraka inamkalia nani? Kwa hiyo utagundua hata kutembea katika baraka lazima iwepo haki. Ndio maana nikasema Baba ametoa neno la mwaka. Na Mungu si mwanadamu. Baba alitamka hapa kitu, akasema Mungu amesema ataanza kunitukuza mimi. Tayari Baba ameshatukuzwa sehemu yake tayari ambayo Mungu alimwahidi. Wewe ya kwako tayari utakuta bado. Amina. Lakini neno la Mungu linasema baraka inamkalia mwenye haki. Yaani popote unapoenda baraka ya Bwana ina wewe. Na baraka sio fedha, ni ule wepesi tu. Inawezekana wewe unahitaji fedha, unahitaji watu sahihi tu wa kuwa na kushauri. Kuna jambo linakusumbua kwenye familia yako, sijui mume wako ni mkorofi au mke wako ni mkorofi. Baraka ya Bwana ipo kichwani mwako, inakuinulia tu watu sahihi ambao wataongea na nyie yale mambo yanaishi. Amina. Kwa hiyo baraka tusiangalie kwenye sehemu ya hela tu, kwenye majumba tu, kwenye vitu vinavyotamanika. Baraka ya Bwana inaachiliwa wepesi kila eneo la maisha yetu. Amina. Kwa hiyo lazima tutambue, lazima tuelewe, lazima tufahamu kwamba sisi tunaorithi ndani ya tunaorithi tuliopewa na Mungu kupitia kazi ya msalaba, kupitia Yesu Kristo pale aliposulubiwa. Amina. Kwa sababu tukisoma kuna neno moja nasema sisi tu warithi thathao na. Amina. Kwa hiyo kuna vitu tushapewa, tunajivunia hivyo, lakini kwa nini hatuvioni vinatokea? Hizi baraka ambazo tumeshapewa. Yaani unajua kuna vitu tunaviomba mbele za Mungu ndio maana hatuvipati. Amina. Hebu nisomee andiko la mwisho, Mathayo 6:25 mpaka 34. Uone 6:25 mpaka 34.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala yasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu yavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Tumesikia neno linavyosema tusisumbukie. Kuna mambo tunayasumbukia.
Na tunakuja mbele za Mungu tunalia, tunaomboleza. Kuna wengine hapa Jumapili tunaona wapo rohoni, kumbe wanalia ndani yao, wanahitaji tu Mungu, nahitaji chakula. Mungu anajua unahitaji chakula. Hebu ifika mtukuze Mungu, uone kama utafika nyumbani utokula. Wewe fika hapo, hebu anza kumuinua Mungu tu. Yaani Mungu anaangalia moyoni, anajua kabisa huyu mtoto wangu sasa hivi hana hela ya kununua chakula. Wewe unaenda mbele za Mungu, kila ukifunga ni chakula. Ukifunga Mungu nibariki ndoa. Mungu, yani yale mambo ya Mungu yote umeweka pembeni. Kwa tunasumbukia mambo ya duniani ambayo hata watu wa mataifa wanayatafuta. Watu wa mataifa wako bize kutafuta hela ili kujionyesha. Watu wa mataifa wako bize kutafuta vitu ambavyo vinapita tu. Na sisi kanisa sasa hivi tupo bize kupita wakati. Siku za ibada kama hivi, kuna watu hawana zile sababu za msingi za kutokuja ibadani. Kuna watu wapo tu wametulia, na wengine hata wamejiajiri wenyewe, lakini kwa sababu wanasumbukia mambo ya duniani, wana ibada hizo. Kuna watu special waga naendaga Jumatano, yaani washawekaga, kuna watu special wa Jumatano, wenyewe ni Jumapili. Tena hata Jumapili yenyewe ni watu ambao wanachelewa, ni watu ambao wakishatoa sadaka hapo wanachukua na begi wanaondoka, wasikia hata zile baraka za mwisho za madhabahuni. Ni hao watu ambao wanasumbua hata kanisani, kwa sababu wakisema mama bakini, yeye ni mama ameshabeba begi ashaondoka, hajui kilichotangazwa kanisani. Wamama tubaki, vijana tubaki, wababa tubaki. Yaani ni watu ambao tunasumbuka. Kuna watu ile tu anakwambia leo tuna kikoba, natakiwa niwahi kwenye kikoba kangu. Yaani anaweza kutoa sadaka fu. Lakini ukimwambia baki kwa ajili ya kusikia lile tangazo ambalo tutatembea nalo wa mama, wa baba au kanisa, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tusisumbukie mambo ya duniani. Hebu tuhangaike na mambo ya Mungu. Mwanzo nilisema habari ya kusudi. Kabla ya kuumbwa wewe au kabla ya kuumbwa mimi, lilianza kuumbwa kusudi. Hebu siku ya leo kamuulize Mungu, hivi Mungu umeniumba kwa ajili gani sasa? Umeniokoa kwa ajili gani? Usiende yani mbele za Mungu usivunge wewe uko humble sana kupita kiasi. Wewe mbele za Mungu mwambie tu Mungu, wewe ni baba yangu. Sasa mimi mtoto wako nimeshafikisha miaka hii, sijui kusudi langu. Ninatangatanga tu kanisani. Mimi nakuhakikishia haipiti wiki Mungu atakwambia. Kwa sababu huwezi ukawa ndani ya kanisa unatangatanga. Huwezi ukawa ndani ya kanisa unasumbua viongozi, unasumbua wachungaji. Amina. Lakini tukishajua lile kusudi, haya mambo manne ambayo nimeorodhesha kuhusiana na urithi ni machache tu, yapo mengi. Nina uhakika tutaanza kumuona Mungu kwa viwango vikubwa. Nimesema hao wanaokuwa wanaondoka wanasumbua. Kwa nini wanasumbua? Sisi ni mwili mmoja. Kiungo kimoja kikiharibika au kikivunjika, si kitapunguza spidi hata hivi vingine. Wewe shumu sasa hivi macho nti yamefunga, utakuwa unatembea vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunasema hao wasumbufu ndani ya kanisa, wale ambao si wa Kristo ndani ya kanisa, ndio wanasababisha hata nguvu ya Mungu inapungua. Kwa sababu inakuwa ni watenda dhambi, wanakuja ndani ya kanisa, wanafanya ya kwao, wanafanya ya kwao, wanajiona wapo sawa. Amina. Kwa mimi siku ya leo niishie hapa, kwa sababu tusema semina yetu itakuwa na wanenaji wawili kwa sababu ya muda tulichelewa kuanza. Basi mimi nitaishia hapo, tutaendelea kesho Mungu akiachilia kibali au atakuja mwalimu mwingine. Amina. Kwa mimi niombe kanisa, hebu twende siku ya leo tunatafakari maisha tunayoyaishi yanampendeza Mungu, kwa sababu hatutomuona Mungu kama tuishi katika haki. Hatutomuona Mungu kama tuyafanye yaliyo mapenzi yake. Tunamtamani Mungu kila maeneo adhihirike, lakini hatodhihirika kama njia zetu hazimpendezi yeye. Amina.